Na mtu mmoja amejeruhiwa baada ya kupigwa risasi na washukiwa wa wizi wa mifugo ambao walivamia eneo la Loruk, Kaunti ya Baringo na kutoweka na mifugo 300. Majambazi hao waliokuwa na silaha waliwashambulia wafugaji waliokuwa malishoni. Haya yanajiri huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akiongeza muda wa kafyu katika kaunti sita zinazoshuhudia ujambazi, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
La Loruk, kaunti ya Baringo, limeendelea kushuhudia hali ya taharuki kufuatia shambulizi la hivi punde ambapo wezi wa mifugo wanaendelea kuwakosesha wakazi usingizi. Mtu mmoja akijeruhiwa kwenye mashambulizi ya Jumatano baada ya majangili kuwavamia wafugaji walipokuwa malishoni. Wavamizi hao walianza kufyatua risasi kiholela, hali ambayo iliwafanya wafugaji kukimbilia usalama, majangili hao wakitoweka na mifugo zaidi ya 300.
Hata sijui serikali iko wapi. Kwanza hii watu ni watu ya karibu, watu yetu ile natembea pamoja, anakula pamoja, nafanya biashara pamoja, anakuja kuiba sisi.
Haya ni huku waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki akitangaza kuongezwa kwa muda wa kafyu katika kaunti sita ambazo zimetajwa kuwa hatari kutokana na wizi wa mifugo.
Those places, those orders are reviewed. They have been extended with effect from midnight today for another 30 days. And please don't ask me when the operation will end because I don't know.
Kindiki ambaye alikuwa ziarani kaunti ya Laikipia amesema serikali itashinda vita dhidi ya majangili ambao wamesumbua wakazi kwa muda.
We are here permanently. We must secure our country and there are no two ways about it. As I said before Parliament the other day, it's either Kenya or bandits.
Kindiki vilevile alizuru hospitali ya Nanyuki Cottage kumjulia hali Steven Murijo, afisa wa akiba aliyejeruhiwa kwenye operesheni.
NPRs, Police Reservists wote tutawapatia bima ya afya ya NHIF ili wakiumia wakiwa kazini waweze pata matibabu.
Licha ya operesheni ya kiusalama maeneo hayo, bado uvamizi wa wezi wa mifugo unaendelea. Ben Kirui, runinga ya Citizen.